Binadamu ameumbiwa hayo hapa duniani. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na uwezo wa kuyakabili. Bila kuwa na afya nzuri ya kiakili, hatuwezi kuzikabili hizi changamoto, hatuwezi kuzifurahia hizi changamoto. Zipo ili tuweze kuzifurahia, ili pia tuweze kufurahia na fursa zilizo. Mtu mwenye afya mbaya ya akili hawezi kuwa na utulivu, yaani ata Tukikaa hapa, daktari akisimama kwenye jukumu lake atafanya vizuri, mfamasia akisimama kwenye jukumu lake atafanya vizuri, lakini customer care pia atajijua kwamba jukumu lake ni nini, atafanya vizuri. Kwa hiyo sasa kuna ili ukiwa na afya nzuri ya akili unaweza kulink malengo yako na malengo ya pale unapofanyia kazi ili muweze kufanikiwa kwa pamoja, kwa sababu mtumishi akifanikiwa peke yake kazini atajiona mkubwa kuliko taasisi, kwa hiyo haitamtosha, atatakiwa kutoka kwenye ile taasisi aende sehemu nyingine. Lakini pia taasisi ikifanikiwa peke yake, mtumishi hawezi au mfanyakazi hawezi kuridhika na kazi. Kwa hiyo lazima hivi vitu viwili viende pamoja, tujali kazi, lakini pia tujali wafanyakazi. Lakini pia kuna sababu moja kwa nini watu hutofautiana katika kutekeleza majukumu. Kwa hiyo unakuta mtu anamsababisha yuko busy, yani hata hana muda wa kuwasiliana na mtu mwingine hapa, hana muda wa kushirikiana, kumsikiliza mtu, yani ile concentrate kumsikiliza mtu mwingine ni changamoto. Kwa hiyo sasa tunatakiwa tuangalie hivi vitu pia. Tungeongea zaidi kuhusiana na akili, kama vile kupumua kwa kina, deep breathing, lakini kutafakari au yoga na kupunguza msongo wa mawazo kwa kuboresha ustawi wa akili yako. Tunaboreshaje ustawi wa akili? Lazima tuipe akili chakula chake. Sasa hivi ni globalized world.